Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya MHASHAM Gervas Nyaisonga ameitaka jamii ya wanajimbo Kuu Katoliki la Mbeya kuendelea kuishi waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si, pamoja na kuwa wanajimbo Kuu la Mbeya wameongeza uelewa na umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tupate simulizi zaidi.
MHASHAM Gervas Nyaisonga ametoa rai hiyo baada ya kupanda mti katika eneo la jimbo, ikiwa mwendelezo wa kampeni ya utunzaji wa mazingira inayoendeshwa na Tumaini Media iliyofika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Kwa mujibu wa Askofu Mkuu Nyaisonga, anaamini kupitia juhudi na harakati zinazofanywa na Tumaini Media na taasisi nyingine unaenda kuongeza wadau wengi kwenye kampeni ya utunzaji wa mazingira.
Waraka huo Laudato Si umeletwa kwa ajili ya kutukumbusha na kutuelimisha. Pamoja na kwamba tayari watu wanajua habari juu ya umuhimu wa mazingira kupitia masomo na shule, lakini Baba Mtakatifu ameongeza chachu ambayo itatufanya tukumbuke daima juu ya wajibu huo. Sasa tangu waraka umetoka, tunapata nafasi ya kujifunza na kukumbushwa kupitia wataalamu wetu na kupitia vyombo vyetu vya habari. Waliobahatika kushiriki semina mbalimbali wamejifunza, na sasa kupitia chombo chetu cha Tumaini Media tunapata tena mafunzo mengi, na si mafunzo tu, lakini na shughuli nyingi zinazotupa mfano na uhalisia wa kuhifadhi mazingira.
Hata hivyo, MHASHAM Nyaisonga ameitaka jamii ya wanajimbo Kuu Katoliki la Mbeya kuwatumia wataalamu katika shughuli zao ili kuepuka na kuhatarisha uharibifu wa mazingira.
Mazingira yetu ndiyo msingi tunaposimama ili tufanye shughuli zetu, ili tumpe Mungu sifa kwa karama alizotupa. Kwa hiyo, kwa sababu ndio msingi, tusichezee msingi tunaosimama juu yake. Tuhakikishe kila mmoja anashiriki kuhifadhi mazingira. Uharibifu mdogo mdogo na mkubwa yote na madhara kwa watu. Kusiwe na sababu yoyote kuharibu misitu, kuchoma moto misitu, hata kusababisha moshi mkubwa angani una madhara yake. Tunaona jamii yetu haioni madhara ya kusababisha moshi mkubwa, hasa wanaochoma matairi, magurudumu ya magari wanayachoma, na unaona moshi mzito unaenda angani. Hii ina madhara kwa jamii yetu. Tusimamie, tusichafue mazingira kwa mtindo huo.
Padri Edwin Mushi OCD ni mkurugenzi wa Karmeli Pre and Primary School iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ameshukuru Tumaini Media kwa kuwafikia na kampeni ya utunzaji wa mazingira kwa kuwa wameleta hamasa kwa jamii na kubainisha uwepo wa klabu ya mazingira.
Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wa Tumaini Media kwenye jimbo letu kuu la Mbeya na kwa kampeni yao hii ya upandaji wa miti. Kwa kweli wanatutia hamasa, na kama unavyoona mazingira yenyewe tulikuwa tuna miti na nini, kwa tunafurahia angalau tumepata miti, na tulikuwa na mpango huo kama taasisi kwanza kuanzisha klabu ya mazingira kwa wanafunzi ili kuwajengea uwezo wa kupenda mazingira na kuyatunza, lakini tukashukuru kwamba Tumaini Media wametunga mkono katika azma yetu hiyo. Kabla tujafanya basi wakatuwai. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wao, na tunashukuru pia kwa miti ambayo ametuletea, na kama mnavyoona vijana wetu wana ari ya kutaka kujifunza mambo ya mazingira na kutunza mazingira.
Naye mkuu wa shule ya Carmel Pre and Primary School, Sister Elizabeth Mahega, ametumia fursa ya tukio hilo kuahidi kuwa balozi wa utunzaji wa mazingira, huku akieleza mikakati ya shule katika kutunza miti iliyopandwa na Tumaini Media katika shule hiyo.
Kila mwanafunzi aliyeshika mti na akaupanda, itakuwa ni jukumu lake atautunza huo mti mpaka atakapohitimu darasa la 7. Kwa hivyo tuna hakika kwamba kwa kuwa maji tunayo, kwa hii itakuwa ni msaada kwao. Kila mwanafunzi atasimamia chini ya uangalizi wa walimu, wataitunza hii miti.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika zoezi hilo la upandaji wa miti wameeleza namna watakavyoitunza miti hiyo walioipanda.
Leo tumepanda miti. Ninaelezea jinsi ya kwenda kuutunza mti wangu mpaka ukue na kuto kukauka. Nitamwagilia maji asubuhi na jioni.
Leo nimepanda mti, nitautunza kwa kumwagilia maji asubuhi na jioni. Nitang'oa majani yenye hapo pembeni.
Leo nimepanda mti, nitatunza mti wangu kwa kumwagilia maji, kwa kuupalilia, kwa kuwekea mbolea.
Kwa majina naitwa Precious Samidani Mwanyila. Mti wangu nitautunza na kumwagilia maji, nitakuwa manyasi yaliyo pembeni na nitaulinda katika jua.
Jumla ya miti 100 imepandwa na Tumaini Media kwa kushirikiana na wadau wa mazingira Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya katika shule ya Carmel Pre and Primary School. Bruno Bomola, Tumaini Habari.